Wameshukiwa na kipigo cha goli 6. Hii inatoa taarifa ama ujumbe gani kwa Jwaneng Galaxy ambaye anakuja weekend hii
Hajapigwa, amebondwa. Amekong'otwa. Ya, amekong'otwa na tumekuja kufanya mazoezi kwa ajili ya maandalizi yetu ya mchezo wetu wa Jumamosi. Na hicho ambacho tumekifanya leo ni kawaida yetu kufanya. Kwa hiyo wana Msimbazi wamekuja leo kuangalia namna ya timu yao. Benchika ameamua kutuletea mazoezi live kabisa kwenye uwanja wa Chamazi. Kwa hiyo mechi kamili ni tarehe 2 Jumamosi. Kwa hiyo swala la TRA hajafungwa, amekong'otwa. Ushakong'otwa?
kwenye mazoezi?
Kuna kufungwa na kukong'otwa. Kwa hiyo TRA amekong'otwa. Inabidi aelezee hela zetu anapeleka wapi?
Mapato.
Mapato yanapelekwa wapi? Alafu kwa nini kila siku bei ya vitu vinapanda na wao ndio watu wa mapato na matumizi? Na kama inawezekana tumemalizana na TRA watupe TANESCO. TRA tumemalizana nao. Tukimaliza kucheza mechi yetu ya Jumapili, yaamini ya Jumamosi, watupe TANESCO. Pia tumuulize umeme huo anapeleka wapi? Unaelewa?
Kongote.
Tumkongote, sio kumfunga, tunawakongota. Na leo TRA amekongotwa kikongoto cha siku 6. Na leo zilikuwa 10 leo. Ni vile tu Benchika akasema basi hatuko serious kihivyo. Uliza maswali kaka, tuna mechi Jumamosi.
Maingizo mapya tunamwona Ladaki Juma Chasambi ameingia na amefunga.
Sio Ladaki Juma Chasambi. Yule ndio mchezaji wa thamani wa TE ambaye ana umri mdogo lakini ana kipaji kikubwa sana. Yule ni mtu. Msemaji anasema ile ni mali. Yaani Chasambi ni mali. Sisi tumeelewana vizuri. Ya, ni mchezaji ambaye ana quality. Unaona akiwa uwanjani ana madhara. Leo ameassist kabia mbili. Yes, mbili. Ya, tatu. Alafu umemwona Sadio Kanouté? Mmezoea wewe Kanuti mara baba. Kanuti leo ameondoka na hat-trick. Kapiga chuma tatu, katulia zake. Kama sio yeye vile. Uliza maswali, tuna mechi.
Lakini pia umemwona Fred Michael Koblan
Funga funga malizia.
kufunga funga kafunga moja.
Anakosa hata.
Ni kawaida yule unajua bado hajafunguka. Umeelewa? Yaani hajafunguka lakini bado anafanya maajabu. Kwa hiyo kitu ambacho yeye mkijua yule bado ana ule ametoka wapi yule? Tumemtoa wapi? Ana ule uevercost fulani hivi ambao haujatoka. Yaani ni kama nyoka anajivua magamba yake. Wana Simba watulie, watafurahi tu. Mbona muda bado?
Paumal Job.
Sasa wewe umeona goli alifunga? Mwembamba vile nini? Ona, weka nikupe, weka nikupe, weka nikupe. TRA chali afu kaweka tu pap. Na leo alikuwa anaondoka na hat-trick. Ni vile tu hatupo serious sana. Kwa hiyo leo tunamshukuru sana Benchika kwa kutuletea mazoezi Chamazi. Tumewaona wachezaji wetu, tumempa mtu kipondo cha goli 6 ndani ya siku 6. Kwa hiyo bado muda upo. Ulizeni maswali ndugu zangu.
Aishi Manula golini, rotation inaendelea. You Black Lady Aishi Manula, you Black Lady Aishi Manula. Sawa.
Huyo ndo Benchika. Yoyote anacheza. Wewe umeona kila ambaye amekuja leo Chamazi, mchezaji yoyote ambaye amekuja Chamazi leo amecheza, amegusa ardhi amegusa uwanja wa Mkapa. Wasiocheza ni wachache kama watatu hivi ndio ambao hawajacheza, lakini wote yani anakupa nafasi, cheza, nionyeshe kile ambacho wewe upo nacho. Ndivyo ambacho na leo tumeenjoy sana show za Ladack Chasambi. Tumeenjoy mno mno mno. Mimi ni mchezaji ambaye kwangu yani wakati anasajiliwa nasema wow, ni kipaji kikubwa. Nilimuona kwenye mechi za under 20 alifanya vizuri sana sana sana. Kwa hiyo tunasubiri kwenye mwendelezo wake huo mzuri.
Bwana KAY Mziwanda, tumeshuhudia Putin anaweka nyavuni goli tatu, hat-trick yake mapema.
Haya ni mazoezi, ulizeni mechi ya Jumamosi. Haya ni mazoezi tu.
Jumamosi mna shughuli kubwa zaidi Jwaneng Galaxy, na tayari mashushushu wao wapo Dar es Salaam wakifuatilia kila hatua ya klabu ya Simba.
Ndio.
Tahadhari hiyo wana Simba mnaichukuaje kuelekea Jumamosi kwenye mchezo ambao una hatima ya Simba kwenda hatua robo finali?
Kwanza ndugu yangu Isika, nikutoe mashaka kabisa ambayo hayana matata. Utaenjoy sana siku ya Jumamosi na utapata content iliyokamilika. Hatutakukimbia kwa sababu kitu ambacho tutamfanya Galaxy ni kitu cha ajabu. Wewe hujawahi kuona. Na tutasababisha aondoke na ndege ya usiku. So amekuja na ndege ya kukodi. Tutasababisha aondoke na ndege ya usiku. Kwa hiyo swala la Jumamosi, wewe andaa bando lako la kutosha kwa sababu utaposti sana na utapata sana viewers wa kutosha na kuhakikishia. Lakini kitu ambacho tunakwenda kukifanya Jumamosi tunasema kisasi ni haki. Kisasi ni haki. Na hii ni vita ya kisasi. Sio ya majini, Ya wachezaji 21, 22 uwanjani, sisi 11 na wao 11, sio majini.
Ya kisasi.
Mipango ya kwetu, majini ya kwao. Sawa sawa. Sisi tunakwenda kucheza mechi kama mechi ya uwanjani, burudani.
Pila biriani, pila kokoto, pila mchanganyiko, mazaga mazaga. Yani hakuna rangi ambayo wataacha kuona Galaxy siku ya Jumamosi. Yani hatuwezi kurudia makosa. Na swala la sisi kufuzu robo finali is not big story, waandishi wa habari. Leo hii eti utaanza kuniambia, "Hey, Kay Mziwanda, umefuzu hatua ya robo finali, unajisikiaje?" Nijisikie nini wakati ni maisha yangu ambayo nimeyaishi ndani ya miaka 5. Hii robo finali yangu ya 5 naitafuta. Sasa kwa nini yani najisikiaje? Kuna watu wamezimia. Sio, umenielewa? Kuna watu wamefanyaje? Watu wamezimia, watu wamezimia. Tunaelewana vizuri? Lakini sisi leo hii wewe tukimaliza mechi yetu pale saa 3 hivi, mtafuta Ahmed.